Kugombea nyadhifa zozote katika kinyang'anyiro cha mwaka 2022 kesho kutwa tu Agosti, wawe wametimiza masharti fulani. Mojawapo nafikiri ni maadili na sheria nyingine nyingi. Tunaye mwanasheria atatueleza mengi na wahusika pia watatueleza mengi. Sasa tunaanza mazungumzo yetu kwa swala la Okango. Umesema wewe ndio kusema katika siasa.
No, no.
Hebu tueleze, kumekuwa na mchujo katika maeneo tofauti humu nchini. Tumeona vitimbi vilivyotokea, watu wanakuwa mashabiki shakiki wa chama, baada ya mchujo utafikiri sio wao, wanasema hakuna demokrasia, hakuna. Ni kipi kilikuwa kinaendelea katika swala la mchujo, hususan wewe kama mhusika katika siasa ndani ya chama cha KANU?
Asante sana Hari. Kwanza wajua wanasiasa hawapotezi. Kura zinakuwa chache lakini hawapotezi. Kuna mwanasiasa ambaye amewahi poteza maishani mwake, wajua. Katika shughuli za mchujo tulivyoona, shughuli ambazo ziliisha hivi juzi, vyama vya kisiasa vyote vilishiriki, japokuwa kwa mfano sisi katika chama chetu cha KANU tulishiriki katika makubaliano hasa kwa sababu tuliona kwamba pengine tukienda katika shughuli za mchujo hasa kwa kupiga kura, basi kungetokea vurugu hapa na pale, pia ni ghali kwa chama. Lakini wagombea mbalimbali walikuja katika bodi, National Elections Board, wakasema pahali ambapo pengine palikuwa na watu zaidi ya wawili, wakakubaliana kwamba mmoja wao ndio aende apeperushe bendera ya KANU.
Lakini Okango